Yes, mambo vipi ewe mdau wetu wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za mbele za kimichezo. Ikiwa ni siku ya leo hii Juni tarehe 29, tunaelekea kutamatisha ligi kuu ya Tanzania bara, bila kusahau tu mabingwa wa kihistoria klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao hivi sasa ndio mabingwa wetu wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara, watakuwa wako dimbani kwa Mkapa wakitamatisha ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar, huku mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa jijini Mbeya kutamatisha ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Mbeya Kwanza. Hivyo pia lakini Azam FC akiwa yuko dimbani na Biashara United, huku Dodoma Jiji akimaliza vyema kabisa ligi kuu ya Tanzania bara na Kinondoni MC, huku Kagera Sugar akikipiga vyema na Polisi Tanzania, huku Mbeya City akimaliza na Namungo, huku Ruvu Shooting akimaliza na Tanzania Prison, bila kusahau Coastal Union wagosi wa kaya watakuwa wakimaliza na Geita Gold siku ya leo hii. Na usisahau tu kwamba mabingwa wa kihistoria klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kumtambulisha Lazarus Kambore, hivi sasa nasikia wameshamalizana na Bernard MORISSON au wanasema BM3 kwa kumsainisha kandarasi ya miaka miwili. Lakini kwa wewe ambaye unaungana nasi kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video yako hii yanasomeka kama subscribe, kisha itatokea alama ya kengele utaminya pia, ili kujihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani pale tu tunapokuwa tumeziweka kunako chaneli yako pendwa ya Africa Media. Bila kusahau matopo skora wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa ni Fiston Kalala Mayele mpaka kufikia siku ya leo hii akiwa na goli 17, akiongozana na George Mpole naye pia akiwa amegongana ana goli 17 akiwa amefunga goli lake dakika ya 11 mpaka kufikia sasa na mchezo bado hujamalizika. Lakini usisahau tu klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuanza na Lazarus Kambore, wakaja kwa MORISSON, wakaja kwa Stefan Aziz Ki, hivi sasa wametuletea mpya kabisa ambaye anafahamika kama RICK Banda. Na hivi sasa tunavyozungumza kwamba kamati ya usajili wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwa imemalizana na Lazarus Kambore, Stefan Aziz Ki, na siku ya leo hii imemalizana na Bernard MORISSON kwa kumsainisha kandarasi ya miaka miwili, na hatua ya mwisho iko kwenye mazungumzo ya mwisho na meneja mkuu wa Rick Banda ambaye anafahamika kama Sepuya Agency. Watu wanaweza kujiuliza kwamba Rick Banda ni nani? Rick Banda ni nyota kutokea Red Arrows ya huko Zambia na ndio kinara wa mabao wa msimu huu 2021-22 akiwa ni mabao kinara wa mabao akiongozwa kwa mabao 16, huku akifuatiwa na Moses Phiri ambaye amesainiwa na wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na magoli 14. Bila kusahau tu nikirejea kwako ewe mdau wa soka, je, maoni yako ni wapi kuhusiana na usajili huu wa Rick Banda? Lakini pia usisahau kusubscribe ili kujihakikishia kupata mambo kemkem ya kimichezo na burudani.